Wewe na Kajala ni washikaji au ushikaji wenu umepungua?
No, we are friends.
Lakini kuna kipindi mlikuwa ni washikaji sana wewe na Kajala.
No, she's a very good friend of mine. Yaani ni mtu poa sana. Nafikiri Kajala ni mshikaji wa kila mtu. Kiukweli kabisa, yeah.
Bado mnawasiliana hata wakati ule upo karibu na Harmonize? Maana inasemekana wakati ule upo karibu na Harmonize kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kama kuna washikaji alikuwa hawasiliani nao sana. Kwa kweli kwa iko vipi?
Mm. Nani amekwambia?
Kuna baadhi ya watu sote za mjini. Si unajua tena kwenye mapeji ya umbea umbea haya.
Wewe Kajala anaongea na kila mtu kwa sijui, lakini I think Kajala is the person ambaye anaongea na kila mtu muda wote.
Okay. Nikashangaa kwenye harusi ya Paula haupo.
Paula?
Paula kwenye harusi yake haupo.
Sijui.
Nikashangaa familia unakosa.
Hapana, yani mimi unajua mimi na Kajala tuingiliani kwenye masuala ya kiundani. Kwa mfano labda mimi niko na kitu changu ambacho labda nahitaji Kajala anisupport. Hivyo yani hatuishi katika ile kugandana gandana muda wote, hapana. Well, she's a person, she has her friends, she has a privacy, and me as a person, bro, I respect it.
No.
Yeah.
Sawa. Lakini swala la Paula kuolewa umelichukuliaje? Ni sawa kaamua kupiga hatua kuwa katika mahusiano ambayo yako serious?
Naye anajua kama Paula kaolewa.
Tumeona picha na pale imeandikwa kwa mujibu wa status ya mama yake ni Mrs. Ali, kaolewa na Ali.
Ni sawa kama kaolewa kwa sababu the kid is mimi nakuuliza swali, how old is Paula?
I think it's 20 nowadays.
20. Are you sure?
I think it's 20, yeah.
Ah, wewe. Si ndio?
Au 19 atakuwa.
Mimi sijui kwa kweli, wallahi alazim, but kwangu mimi naona kila mtu anatakiwa ku experience life namna ambavyo yani wao wanaiona, kwa sababu mimi kiukweli sitopenda Paula aje aolewe kwenye 30s alafu Mwenyezi Mungu amnusuru kwenye 30s zake miaka 30 aachike, aolewe, aachike. Ah. Ni bora sasa hivi experience, kwa sababu bata anaijua, and the good thing is a mother amemtoa out, ana exposure ya bata, ana exposure ya starehe, wameenda. Oya bro, kuna watu wana 46 na hawajawahi kwenda Dubai kula bata. The kid went, the kid has that exposure. So for me, I think it will be best for her to have the experience, and if she yeye mwenyewe ndo ameamua, basi let her live her, yeah? Kwa sababu hakuna mwanadamu yoyote ambaye hajawahi kuanguka. Hata hao tunawaona kwenye miaka 30 40 sasa hivi kuna sehemu wameanguka, ila tu kwa sababu hawajulikana hawawezi kujua. Yeah. So let her. The kid is a star, watoto watamuongelea. I think the only thing I can tell is that Mwenyezi Mungu amuongoze, kwa sababu hakuna mama, hakuna baba atakayeweza kumwambia yeye akaelewa, na hakuna hata yeye mwenyewe kwa akili yake akaelewa, ila Mungu atamuongoza katika njia ambayo iko sahihi. Na uzuri ni kwamba maskini ya Mungu, kila Sunday naona kwenye status na mama yake wanaenda church. Yeah. So yani wana discipline, wana lifestyle yao ambao sisi watu wa nje hatuwezi kuielewa. It's the best life and I wish her all the best and I wish her a happy marriage, na natamani sana sana aishi na furaha maisha yake yote.
Kama kweli ni ndoa.
Ah, kama sio ndoa basi kama ni tangazo basi ni sawa. Na kama ni tangazo itakuwa ni sawa.
Dili nene.
Ni sawa.
Okay. Sawa.
Yeah.
Historia aliyopitia Kajala kwenye maisha wakati ule na story ambazo
Oh, unachungulia kamera sana. Peace out, bro.
umezipitia wewe. Kwa situation ambazo amezipitia Kajala mara kwanza kuachana Harmonize wakarudiana, sasa hivi ameachana tena. Kwa wewe ukidefine kama funzo, washauri watu unashauri nini kwenye maisha yao?
Sasa mahusiano, ushakuwa mahusiano naingilia.
Yaani ile in general unaweza kumshauri nini mtu kuhusu mahusiano? Saa ingine, lakini kuna ule ushauri ambao huwaga ni general, tunamwambia mtu bwana, kwenye mahusiano stay low, kuwa mpole, jaribu kumaliza tofauti zenu, mapungufu yenu usiyapeleke nje. Huu ni ushauri ambao kwa general. So kupitia hizi mbanga ambazo alipitia Kajala na Paula wa mwanae katika kupitia mahusiano ya nyuma waliopitia, kitu gani ambacho unaweza ukaraise kwa ujumla ukawapa funzo watu wengine?
Hakuna funzo. Yeah, let love lead, bro.
Let love lead. Wale wamependana, wameachana, watapendana, wataachana. Yo, let love lead. Acha mapenzi yaonyeshe safari, si ndio? Yeah, that's it, that's it. All I can say that is that kwenye mapenzi hakuna one side. Yeah, you come here, I come here, tukutane katikati, that's love. But wewe uko huku, mimi ndo nije huku, that ain't love, bro. Those two people I think walikutana hapa. Yule alikuwa na maisha zake, yule alikuwa na maisha zake, wote walikuwa na maisha yao. Yeah? Ndio maana hata unamsikiza Harmonize kila muda anasema namshukuru kwamba mimi kuna kipindi nilikuwa sina pa kulala, nilikuwa nalala kwako. Sio, alikuwa analala kwa Kajala. Kwa hiyo hata kumnunulia Range ni fadhila. Yaani ni fadhila, anashukuru. Yule ni mwanadamu, hana cha kumshukuru zaidi ya, oh, you know what? Yo, darling, chukua hii kitu. Bonacho, nashukuru kwa ulichonifanyia. Sasa hivi nimekuwa sehemu fulani, hii hapo, take it, go. Go ball with it. Unajua, so let love lead. Ukiona mtu yuko huku, alafu wewe ndo unamfuata, achana naye. Mapenzi yote kwa hivi, wewe njoo hapa na mimi nije hapa. Harmonize amechukua Range, Kajala kabla Harmonize amechukua Range, alikuwa anasema kwamba mimi nilikuwa sina pa kulala, nilikuwa nalala kwa Kajala. And then after amepata sasa mambo yake amekaa sawa, akamchukulia Range. Sasa uone kama ni fadhila kwamba wamekutana, yani yule kafanya na huyu anafanya. Binadamu, and that's love, bro. That's yo, I tell you, this is love. You come here, I come here, we meet in the bottom, and that's love.
Mimi nafikiri tumemaliza. Mimi nakukubali sana. Maybe waambia tu kuhusu documentary yako. Lini inatoka na wategemee nini kwenye documentary yako? Wamuone Malikiz gani mwenye kipaji kingine kipya?
Yeah. All I can say is that I want to use whatever I have, whatever that God has given me, the purpose. Yani unajua kila siku nasemaga, kwa nini mimi nimepewa nafasi ya kuishi? Kwa nini mimi siko Muhimbili? Kwa nini sijavunjika mguu na bodaboda tunapanda hizi kwenda sehemu tofauti tofauti, tunaendesha magari, hatupati ajali, kwa nini mimi? So nikipata nafasi ya kuamka asubuhi nasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu, pengine labda kilichonitokea mimi sasa naanza kukigeuza kuwa opportunity. It's a challenge. It's a very bad thing that happened to me, lakini sasa nataka niigeuze hii sasa ili iwe an opportunity. Kwa hiyo nataka nitumie story yangu, lakini sio mimi tu. Nataka watu wote ambao wanapitia situation kadha wa kadha, pengine labda maybe HIV victim, au pengine labda una matatizo ya afya akili, labda mtu anakutesa, labda huna mtu kuongea naye. Mimi I wanna be that person ambaye mtu anaweza kaongea na mimi muda wote. And trust me, after this documentary ikitoka, nataka watu wengine wote tuwafanyie hizi documentaries. Na kikubwa ni kwamba I want people to feel, yani watu wajihisi ya kwamba wanaweza kuongea na mimi muda wowote, saa yoyote. Sorry for the glasses, macho yangu yanauma kidogo leo. So, but trust me, unayeangalia, please, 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 please. Hakuna mwanadamu ambaye hapitii changamoto aina yoyote. Hakuna katika hii dunia. Lakini tunahitaji watu, pengine watu wanaotuzunguka tunaweza tukaambia mambo yetu wakayatangaza, wakatusema vibaya, wakatunyanyapaa, wakatutenga. Yo, mi kuna siku nilisema Mwenyezi Mungu anusuru, lakini kwa mfano Mwenyezi Mungu anusuru, ningekuwa labda mwathirika wa HIV, wallahi lazim nakuwa pia unayeangalia sasa hivi na unayesikiliza na wewe ulikuwa behind the camera, mimi ningekuwa balozi wa HIV victims. Kwa sababu gani?
Sure.
Unajua kwa sababu gani?
Sababu gani?
Ni kwa sababu kama changamoto imeshanikuta, si ninayo?
Yeah.
Ningafuata tu Wizara ya Afya, nikamwambia ndugu zangu waheshimiwa, mimi naomba kuwa balozi ili wale wote ambao wako nao kwanza wasidhuru wenzao na wasijidhuru wenyewe. Tukutane sehemu fulani, tuwe na ile safe space. Kaspace ambayo tutakutana kila siku. Wa mkoani tutakuja, tutafanya kampeni fulani cha sisi wenyewe ili tusijikute kwamba tumetengwa. Kwa mfano. So kuna mimi na bodaboda wangu mmoja alikuwa yuko pale Sinza Kijiweni. Alikuwa anapiga safari zangu kipindi hicho like 4 years back.
Bro, mwaka jana amejiua kwa sababu tu alienda kupima akajikuta na ukimwi akajinyonga. Wallahi lazim. Maanake bado changamoto ipo, si ndio? Sasa mtu yeyote ambaye anahisi ana chochote kile ambacho unaweza kumwambia baba mama akasema we kaa kimya, ndio baba kusikia, baba kusikia, come talk to me, njoo tuongee, njoo tuongee, tubadilishane mawazo. Yaani kuna kaduara fulani tutakaweka ambacho mimi na yeye au mimi na mtu yeyote atajihisi kwamba yuko kwenye dunia yake peke yake. Kama mimi nilivyotoka nikasema story zangu bro, nilitupiwa mawe ya kufa mtu, but hey, wala sikurudi nyuma, nilisimama na msimamo yangu, nasonga mbele, na sitaki mtu mwingine yoyote atakayeamua kutoka na kusimulia ama kutoa ushuhuda wake apigwe mawe tena, kwa sababu nilishapigwa mimi. That's the end of story, bro.
Mimi nakushukuru kwa time yako bwana.
Thank you so much.
Yo, and Malikiz ameshare story na sisi nyingi mbalimbali. Behind of the camera Michael, mimi naitwa I am Kasamalu, unaweza kunifollow pale Instagram I am Kiingereza Kasamalu Kasamalu.